Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudah ila yaumiddin, amma ba'du. Leo insha Allah tutaanza kusoma kitabu Tauhid cha Sheikh Al-Imam Al-Allama Al-Mujahid As-Sabir Muhammad bin Abd Al-Wahhab rahimahullah ta'ala. Lakini si ajabu leo tukajalia au tukafanya kama vile mukaddima wa darsa hii, utangulizi wa darsa hii, kwa kuanzia kumjua ni nani Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sira yake kwa ujumla, lakini pia ni adha gani, maudhi gani aliyopata Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika kazi hii ya da'wa, kitu ambacho sisi pia tutapata kama vile taslia, kama vile maliwazo, kuwa dai mwenye kulingania katika njia ya sawa ni lazima atakumbana na mitihani miongoni mwa mitihani kutoka kwa watu wake, kama vile ambavyo mitume walikumbana na mitihani hiyo, na wale waliolingania da'wa za mitume pia walikumbana na mitihani hiyo. Lakini pia tutaona vipi da'wa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ilipata kabuli, bali vipi ilienea mpaka da'wa hii tukaambulia sisi humo kwetu. Kwa sababu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kama wanavyomuelezea alulama, kuwa huyu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni almujaddid lidini Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mujaddid, amekuja kuifanyia upya, kuijaddid dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa ujumbe wa Mtume alayhi salatu wassalam tayari ulishaanza kupoteza ule mwelekeo kwa watu kuacha da'wa ya Mtume alayhi salatu wassalam, kuacha tauhid, na wakaingia wakafanya ushirikina, tena shiriki kubwa. Sasa alipokuja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika karne ya 12 Hijiria, katika karne ya 12 alikuja akaijadidi da'wa na watu wakaikubali da'wa mpaka ikatufikia sisi humu mwetu humu tulimo. Sasa wanachuoni wakimuelezea wanasema Ash-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman Al-Musharrafi At-Tamimi An-Najdi. Jina lake ni Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman Al-Musharrafi At-Tamimi An-Najdi. Wulida fi al-Uyayna sana 1115. Alizaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika karne ya 12 mwaka 1115 ndio anazaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Wa nasha fi baiti ilmin wa riasa wa sharaf, na akakulia katika nyumba ambayo watu wake ni watu wa ilmu. Yani Sheikh sio alizaliwa katika majumba mfano wa nyumba yako na yangu. Alizaliwa nyumba ambayo watu wake ni watu wa ilmu, lakini pia riasa, ni wakubwa katika yale maeneo ya kwao na wana vyeo, lakini pia wana sharafu. Ndipo alipotokea Muhammad bin Abdul Wahhab. Bali fa abuhu Abdul Wahhab Kana faqihan qadiyan, baba yake Sheikh Muhammad, yani mzee Abdul Wahhab, alikuwa ni faqihi tena alikuwa ni qadhi, yani faqihi katika upande wa dini, lakini qadhi katika upande wa mansibu, upande wa cheo. Kwa hivyo unaona namna gani Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab hata nyumba aliyotoka sio nyumba tu, yani baba yake ni faqihi yule mzee Abdul Wahhab mwenyewe, lakini pia ni kadhi, anahukumu watu, anasimamia kadhia za watu na kutoa hukumu za kisheria. Wajadduhu Suleiman kana mufti biladi Najd wa raisi ulamaiha, bali babu yake, yani babu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kwa sababu tumesema huyu ni Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman. Sasa baba ambaye ni Abdul Wahhab alikuwa ni faqihi na alikuwa qadhi. Babu ambaye ni mzee Suleiman, yeye maulama wanamueleza kuwa alikuwa ni mufti, kana mufti biladi Najd, alikuwa ni mufti katika miji ya Najd huko. Wa rais ulamaiha, naye alikuwa ndiyo rais, ndiyo kiongozi wa maulama wa miji ile ya Najd. Waona kuwa baba yuko hivi, babu yuko hivi, kwa maana wakisema ulama kwamba huyu ametoka katika nyumba ya ilmu, ni kweli, kwa sababu babu mpaka anapewa umufti wa miji ya Najd huko, anapewa kwamba wewe ndiyo rais na ndiyo kiongozi wa maulama katika miji hiyo ya Najd. Ujue kwamba huyu ni mtu alikuwa na ilmu. Wa a'mamuhu wa abnai a'mamihi kanu ahla rif'ati wa ilmin wa makana, bali wale ammi zake, baba zake wadogo au baba zake wakubwa wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na wale watoto wa hao ammi zake walikuwa ni ahlul rif'a, ni watu wenye nafasi zao, wa ilmu, na watu walikuwa na ilmu, wa makana, na walikuwa na nafasi ya kusikika hasa. Kwa hivyo angalieni hii familia, baba kadha, babu kadha, alafu wale baba mdogo, baba mkubwa wako hivyo, na wale watoto wao pia. Ina maana hii nyumba ni nyumba ya watu, sio kwamba mtu amekuja tu kama wanavyomtuhumu watu wa bid'a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanamuona yani kama vile mtu tu amekuja kuharibu haribu tu. La, ni mtu kwanza kuzaliwa kwake na kuleleka kwake, ameleleka katika nyumba ya ilmu, sio nyumba kama yangu na yako. Kanat baladatuhu al-Uyayna wama jawiraha min biladi Najd ta'ujju bil ulama, na ilikuwa ile miji ya Uyaina ambaye amezaliwa shekhe huko, na ile miji iliyoko pembezoni mwa Uyaina ilikuwa ni miji ya Najd, yote ilikuwa inajulikana kama vile Najd, lakini ni miji ambayo ilijawa na ilmu, ni miji ambayo ilijawa na ilmu. Alafu mufti wa miji hiyo ni babu, alafu rais wa maulama wa miji hiyo ni babu. Alladhina kanu ala silatin wathiqatin biulamai alhanabila fi Sham wa Palestine wa ghairiha, miji ambayo maulama ambao walikuwa na thika na mafungamano na ile madhhab ya Hanabila, yani wao madhhabu yao na mafungamano yao ilikuwa ni madhhabu ya Hanabila, madhhabu ambayo ilikuwa katika miji ya Sham, lakini vile vile Palestine na miji mingine kwa wakati huo. Fakana fihim fuqaha mutabaharun, na kulikuwa katika wao miongoni mwao kulikuwa na mafukaha mutabahirun, wale ambao wametabahari, kwa maana wamezamia fil fiqhi, katika mambo ya fiqhi. Katika hiyo miji yao ilikuwa hivi, sio miji tu mtu ametoka mji ambao watoka huko. Miji yao maulama walikuwa ni watu wenye ilmu, hasa wamezamia katika ilmu ya fiqh. Qala hafidha ash-shaykh Muhammad al-Quran saghira, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alihifadhi Qur'ani akiwa mdogo. Dalili hiyo kwamba kumbe ni miji ambayo au ni nyumba ambayo ilikuwa na ihtimamu katika upande wa ilmu. Alihifadhi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Qur'ani akiwa mdogo. Wa qaraa al-fiqha wat-tafsira wal-hadith ala abihi wa ulama'i baladihi, na akasoma fiqhi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na akasoma tafsiri na akasoma hadithi kwa baba yake na maulama wengine katika mji wake. Yani kitabu kinapigwa pale ndani, wakasoma, akasoma tafsiri, akasoma fiqhi, hadithi kwa mzazi wake, kwa baba yake. Hatta alamma bima indahum fi waqti yasir, mpaka kwa muda mfupi sana akawa ameiva Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Ma'a at-tarawi wal-munaqashati wat-tadqiq hatta ujiba bihi waliduhu wa mashayikhu wa zumalauhu. Kwa muda mfupi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa umri mdogo kabisa akawa ameiva katika upande wa ilmu, uivaji wa hali ya ndani kabisa, mpaka baba yake mzazi, yani mzee Abdul Wahhab, akapendezekewa sana na jambo la mwanaye, na mashekhe wa miji hiyo pia wakawa wanapenda jambo la kijana huyu, yani Sheikh Muhammad. Lakini pia wale jamaa zake, marafiki zake, wale ambao amezaliwa nao ile rika ile kimo moja ile, pia wakawa wanaona kwamba huyu jamaa namna anavyoenda, kila mmoja anapenda nini. Thumma tatalla ila almazid min alilmi faaqbala ala kitabillah, kisha akataka sasa mazidi katika ilmu, akakielekea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wa tafsirihi qira'atan wa tadabburan wa istinbatan. Akakielekea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika upande wa tafsiri, kusoma kwa kuzingatia na kufanya istinbat. Wa ala sunnati rasuli sallallahu alayhi wasallam wa siratihi, na pia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akaelekea katika kusoma sunna za Mtume alayhi salatu wasalam na ule mwenendo wake kwa ujumla. Wastantaja minhuma al-istantajat al-ajiba, na akapata katika viwili hivi, yani katika Qur'ani na katika sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, akapata natija bora kabisa ya ajabu. Waqad dawwana hadhihi, na imeandikwa hii al-istinbatat al-mufida fi kutubihi wa rasailihi, akaandika katika zile istinbat alizopata shekhe zenye faida katika vitabu vyake vyenye faida, vile vile katika rasaili zake, vile vile katika fatawa zake, vitu viko wazi. Hakuishia hapo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, anasema maulama wanasema thumma allat bihi himmatuhu wa tumuhatihi fasara ila ulamai alharamain wa ulamai alahsa wa ulamai albasra. Hakuishia kule nyumbani tu, ameiva kule, lakini akaondoka akaanza safari baada ya kwamba ana hima ya kusoma, akaelekea miji ya Haramaini, yani Maka, Madina kule kusoma kwa maulama wa kule, akaenda Ahsa, akaenda Basra na akaenda Iraq katika njia ya kutafuta ilmu. Yani kule amekula kitabu, lakini akaondoka sasa, akaenda huku na kule na kule, naenda kusoma kwa maulama wa maeneo hayo. Wa akhadha anhum ilman ghaziran fi alfiqh walhadith wa ulumihi hatta tadalla bililmi, akachukua Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akapata ilmu nyingi katika upande wa fiqh, upande wa hadithi na zile ulama na ilmu zake, ilmu ya mustalaha na mfano wake, akasoma kwa maulama. Aliendelea hivyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akarudi nyumbani, anarudi Uyaina sasa, yani tayari ashastafidi, amezunguka, amesoma huko, anarudi nyumbani sasa. Sasa sikilizeni hizi kadhia sasa. Kijana ametoka katika miji yao na ameenda kusoma, amerudi nyumbani ili awalinganie watu wake.
Maulama wanasema inda dhalika lam yas'a al-Sheikh Muhammadan rahimahullah ta'ala as-sukut an at-taghyir wal-inkar wad-da'watu ila al-islah wal-'awdah ila kitabillahi wa sunnati rasulih wa tasfiyati al-aqidati al-islamiyya mimma 'allaqa biha wa ghayyara wajhaha. Na wakati huo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab haikujuzu kwake yeye, yani amesoma akaamua sasa ngoja niende nyumbani kafanya dawa. Sasa wakati huo kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab haikujuzu kwake yeye kunyamaza katika suala la kuondoa munkari, yani kwa maana hakunyamaza. Amesoma amerudi akakuta watu wake sasa hao ambao wanaenda kuwalingania watu wako vurugu vurugu. Sheikh haikujuzu kwake yeye kunyamaza kutokana na jambo la kuondoa munkar, wad'awati ila al-islah, na hakunyamaza kutokana na kulingania katika kutengeneza, walaudat ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, na kuwarudisha watu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, wa tasfiyati al-aqidati al-islamiyya, na kuisafisha ile akida ya Kiislamu. Shekhe hakunyamaza, dawa ikaanza. Akaazimia yeye mwenyewe kufanya dawa kwa njia bora kabisa ile hiya ahsan, lakini sio hivyo tu, kwa upole, kwa namna yoyote akawa anafanya dawa. Akaanza kuibashiri dawa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lakini hakuchelewa. Sheikh baada ya dawa kusimama alifukuzwa. Maulama wanasema thumma turidu minha, alifukuzwa katika miji yake. Thumma dhahaba ila al-Uyayna, kwa sababu baba yake alihama akaenda sehemu moja inaitwa Harimala. Aliporudi akaenda kwa baba yake, kaanza dawa, akafukuzwa. Yeye akatoka kule akaenda Uyaina, sasa kule katika mji wake wa asili alipozaliwa. Walam yastakir fiha, lakini pia kule Uyaina hakutulizana, pia vurugu ndio hizo hizo. Fadhahaba ila ad-Dir'iyya fawajada fiha alqabul watarhib, akaondoka Uyaina akaenda ad-Dir'iyya katika mji mwingine, akakuta kule sasa kuna kabuli na watu wanamkaribisha kwenye da'wa ile, ala yadi amiriha, ikiwa miji ile ya Dir'iyya ikiwa katika mikono ya kiongozi wa miji hiyo. Wakati huo kiongozi wa miji hiyo ni Muhammad bin Saudi, Muhammad bin Saud. Ndio maana dola ile inaitwa dola ya Saudia. Amiri ndio alianza baada ya kulinganiwa, kwa sababu Sheikh aliandika hata risala pia, anaandika risala anapeleka kwa maulama wa mji huu, anaandika risala barua pia anawapelekea watawala wa mji huo, hivyo hivyo anafanya hivyo. Wengine wakamkubali, wengine wakamkataa, wakampinga. Lakini katika watu walikubali dawa yake ni amiri wa miji ile ambaye ni Muhammad bin Saud. Wakashirikiana sasa, yeye Muhammad bin Saud ni mtawala na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni sheikh, sasa mtu wa fatawa, wakawa pamoja. Dawa ilienda vizuri sana, kwa sababu kazi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ilikuwa kubainisha masala kwa hujja, kwa ilmu aliyonayo. Alafu kazi ya mtawala ni jihadi, uelewi anaelekeza
Shingo.
Si ndio pale watu wa bid'a wanasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa anaua watu wake. Hamjasikia shutuma hiyo? Wanasema alikuwa anaua watu wake kwa sababu mtawala baada ya kuelewa dawa. Na hili ndugu zangu ni jambo muhimu sana, kama tutapata nafasi na fursa ya kuwalingania watawala, kuwalingania na kuwafikishia, kama kuna kimwanya, basi ni fursa adhima, kwa sababu mtawala akikubali dawa, basi iko namna ya wepesi, dawa inaenda. Kama kwa vile kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliwakuta ndio hao, lakini dawa mtawala akakubali. Kwa hivyo Sheikh yeye alisimama katika upande wa dawa na huyo alisimama katika upande wa mamlaka yake. Kama ninyi ni washirikina, mmelingania hamuelewi, mmepewa kila hoja na msomi hamuelewi, basi kitali. Na kweli ikawa anashinda kila wakienda mahala hivi wanalingania hawaelewi kitali, hivyo hivyo mpaka ikafika mahala Dawa ikaanza kuenea, na alipata upinzani mkubwa sana wa watu wa madhhabi hizi. Alipata upinzani mkubwa sana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, mpaka ikafika mahala wakawa wanamuona kwamba huyu amekuja kubadilisha dini. Yeye anawalingania, anawakataza ushirikina kwamba hiyo njia mlionayo ni njia ya kufuru, anawakataza hilo, lakini wao wanamuona kwamba huyu amekuja kubadilisha dini kutokana na ile ambayo amekuta nayo, dini ile ya mababu zao ya kishirikina. Kwa hivyo aliendelea hivyo kuwapiga vita mpaka dawa ikakasa. Na ndio maana dola ya Saudia mpaka leo imesimama kwa namna mbili tu, kuna watawala na kuna maulama. Hivyo ndivyo toka wakati huo wa Sheikh, na wale watawala wa dola ile wanatokana na hawa Alu Saudi, yani upande wa watawala ni Alu Saudi hawa, akina Muhammad bin Saudi, kizazi chake warithishana. Hawa ndio upande wa watawala. Na upande wa Sheikh sasa, mamufti wa nchi ile ni upande wa Sheikh. Ukisikia Alu Sheikh, Alu Sheikh ndio hao sasa. Kwa hivyo kila mufti anayefika pale, anayeingia pale ni katika Alu Sheikh, kwa sababu hao ndio dawa mwanzo ilianza. Mamufti ni katika Alu Sheikh, yani ukisikia Alu Sheikh, Sheikh mwenyewe ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Ama upande wa utawala huu ni hawa akina Saudi hawa, hao ndio upande wa utawala wenyewe wanashirikiana. Bali ilitokea zama katika zama akaja akawa mufti si katika Alu Sheikh, kama vile ilivyotokea kwa Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz yeye ni mufti, aliwahi kuwa amefariki, alikuwa ni mufti wa mamlakatul Arabia Saudia, lakini hakuwa katika Alu Sheikh. Lakini wenyewe walikubaliana, huyu jamaa namna alivyokula nuni vizuri Sheikh Ibn Baz, namna alivyokuwa na ilmu, huyu hapana, tumtangulizeni. Wakamtanguliza Sheikh kwa maslahi, kwa maana yeye ndiyo mwenye ilmu katika mji hii wakati huo. Kwa hivyo alikuwa mufti wa mamlaka Sheikh Ibn Baz, na baada ya kufariki yeye ikarudi kwa Alu Sheikh. Hata leo aliyoko leo mufti ni katika Alu Sheikh kwa ilmu. Yani kwa maana tunazungumza hivi, nyumba hii ilikuwa ni nyumba ya ilmu, na mpaka leo mnaposikia Alu Sheikh, Alu Sheikh, mpaka leo ni katika watu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Ni ilmu toka wakati huo, yani Allah subhanahu wa ta'ala ibariki kizazi, ni ilmu. Kwa hivyo wale mamufti wa Saudia kule, mufti wale kwa tukamana hao. Kwa hivyo toka ilianza huko kwamba ni watu wa ilmu, imeendelea mpaka leo. Sasa pale kuna kusikilizana, wale watawala wanawasikiliza mno wale maulama. Yani kuna jambo wasema, kuna jambo, kuna kadhia. Wazee wakichungulia ile kadhia wakatoa fatawa, umekwisha. Yani hiyo ndio imepita. Wakatoa fatawa hapa bwana, hapa kwa maslahi, hapa ni hivi hivi hivi, maslahi ya dini, umekwisha. Hawatakuangalia wewe.
Angalia shingo.
Wewe utaangalia shingo. Yaani wewe ukitolea fatawa umekwisha. Yaani serikali inatekeleza. Kama dawa ya shekhe ilisimama namna hiyo,